Karibu tena mpenzi mtazamaji wa BongoArchive TV, na leo tuko na Haji Sunday Manara. Leo bwana, kama kawaida yake, mzee wa kukera, semaji la dunia, kaposti Instagram ujumbe fulani mfupi uliolenga kumsifia mwekezaji wa Yanga Bwana Ghalib Mohamed maarufu kama GSM. Posti yenyewe ilisomeka hivi: wengi hawamfahamu kwa sura, tajiri wa mpira Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM hapendi mbwembwe wala kujionyesha onyesha, na sio mzungumzaji sana sana sana, yeye ni kusmile tu full time. Juzi katika siku ya wananchi nikamtania avue jezi ili abaki kidari wazi na aje kucheza na mashabiki, akacheka tu. Lingine ni wafahamishe, Mukulu hatumii Instagram. Ukiona akaunti yenye jina lake ni feki. Matajiri hawa hawahusiki na mitandao mara kwa mara, wanatuachia sisi waomba Mungu. Mara baada ya hiyo posti, masaa mawili baadaye, mchezaji wa Simba Benard Morrison Kivuruge, mzee wa kukera ama BM3 kama anavyojulikana kwa sasa, akakomenti kwenye posti ya Haji maneno ya Kiingereza yaliyoandikwa hivi: I left Yanga while we were fighting each other. Niliachana na Yanga wakati tulivyokuwa tukigombana, and still we are fighting, na bado tunagombana. Yet I never said anything bad against the club, na sijawahi kuongea chochote kibaya kuhusu timu hiyo. Akamtag Antonio Nugaz na akamtagi Kamil na akasema pia hakuwahi kugombana na mashabiki. You know why? Unajua kwa nini? It's because they have fed me, ni kwa sababu wamenilisha, loved me, wamenipenda, and treated me good, na wameishi na mimi vizuri so many times, mara nyingi. So I can never disrespect them, na siwezi kuwavunjia heshima because I'm having problem with them, kwa sababu nina matatizo nao. That's respect, hiyo ni heshima and common sense bro, na ni akili. Never bite the hands that feeds you, usije ukang'ata mikono inayokulisha, or has fed you before, au iliyokwisha kulisha kabla. There is a saying, kuna msemo unasema common sense is common, akili ni ya kawaida. Kutumia akili ni kawaida, lakini sio kazi rahisi kwa watu wa kawaida. It's just an advice, ni ushauri tu, to a big bro, kwa kaka mkubwa. Truth hurts but no hard feelings, ukweli unauma lakini sio kwa hisia ngumu. Let wisdom lead, acha busara iongoze. Akaweka hashtag hiyo na hashtag nyingine akasema not your stomach, usitumie hiyo njia kulishibisha tumbo lako. Na Haji naye baada ya saa 1:30 hivi akamjibu Benard Morrison kwamba I'd like to know, have you ever heard me talking about your leader? Umeshanisikia mimi nikizungumzia kuhusu bosi wako? Is it a sin praising my own leader? Je, ni vibaya kumsifia bosi wangu? Anasema ni vibaya kumsifia bosi wangu. Na mwingine akasema pia how many times did I praise you even when you didn't deserve it, kwamba ni mara ngapi nimekuwa nikikusifia hata kama ulivyokuwa hautakiwi au haustahili kupata ile sifa. I even praised your dirty laundry, nimekuwa pia nikisifia mambo yako mabaya kila sehemu, everywhere. I was even by your side when you were wrong, nilikuwa hata upande wako ulipokuwa unakosea. Why should I not praise my leader? Kwa nini siweze kumsifia kiongozi wangu? Please don't bring your rubbish here, usilete uchafu wako hapa. If you can't deal with your football, you might as well join our side. Kama huwezi kudili na au kufanya mambo yako ya mpira, basi njoo upande wangu. Basi baada ya yote hayo, reply ya Haji, maneno mengi yakawa yanazungumzwa na komenti nyingi sana zikawa zimemiminika kama mvua, wengine wakisifia alichoandika na wengine pia wakiwa msifia Morrison alichokiandika. Tuachie ujumbe hapo chini, unaonaje hili lililotokea leo? Na usisahau kusubscribe BongoArchive TV. Chao.